Mchezo umemalizika kati ya Young Africans alikuwa akikaribishwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha, na Young Africans wamefanikiwa basi kuibuka na alama tatu muhimu, goli pekee la Dickson Ambundo akipokea asisti safi kutoka kwa Fiston Kalala Mayele. Basi haya hapa ni mambo 10 ya mchambuzi wa Azam TV Bwana Ali Kamwe, mambo 10 aliyoona kati ya mchezo wa Polisi Tanzania dhidi ya Young Africans. Jambo la kwanza, Ali Kamwe anasema pointi 3 muhimu, pointi 10 zaidi kileleni, wananchi wako on fire. Jambo la pili, Profesa Nabi kwenye moja ya timu mbili tactically, polisi walionekana kuanza mechi kwa ari na nidhamu kubwa sana. Lilihitaji jicho la moyo kuona sabu ya Ambundo mbele ya Faridi. Kivipi? Jambo la tatu, Faridi ni mkokotaji mzuri, lakini mid block defense ya Polisi Tanzania iliziba half spaces alizoweza kupata Faridi. Hapa ulihitaji winga aliweza kukimbia pembeni zaidi na kutanua ukuta wa Polisi. Jambo la nne, top striker what a move. Kasi, nguvu, akili za Mayele ziliwapa wakati mgumu sana Mohamed Mnanga kudili nazo. Jambo la tano, Ntibanzokiza ni mchezaji mzuri sana, lakini kwenye zoni ya 14 kwa style of play ya Yanga, bado Yanga ilimisi akili za Faisal kupata pasi za mwisho katika eneo la mwisho. Jambo la sita, Yaya Mbegu katika siku kubwa amecheza kwa moyo mkubwa. Alipambana kudili na kasi ya Moloko, akawa na mapafu ya kutosha kuisukuma timu mbele. Jambo la saba, polisi walikuwa na watu wanne wazuri kwenye mstari wao wa mbele. Changamoto ikaja kwenye utulivu wa kuchagua pasi ipi ni sahihi na nani na wakati gani, na kama ni kila mtu alikuwa anacheza kwa ajili yake na sio kwa ajili ya timu. Namba 8, Chico Ushindi anaweza kuwa mchezaji mzuri, lakini bado benchi la Yanga linahitajika kuwa makini na kupambana sana na presha aliyowekewa mgongoni mwake na mashabiki. Bado hajaingia kwenye system ya Yanga. Ziko mechi ambazo presha ni ndogo, angetakiwa kuanza nazo. Jambo la tisa, Refa Hans Mabena ni kama mechi ilimpalia. Yako maamuzi alikosa kujiamini na kwenye kuyahukumu. Djuma Shaban alihitaji kadi nyekundu kwenye kiweko alichompiga Mbegu. Asante Msheri, asante Kasim Shabani, asante Mwamnyeto, asante Dickson Job. Ni pacha nzuri ya ulinzi iliyocheza na akili ya viungo. Kasi haikuwa rahisi kwa Bangala na Ucho kwa huduma ya pasi nzuri kwenye build up. NB, mpaka ligi ishe kuna watu watabaki na kilo 3. Hivyo ndo namaliza mchambuzi wa Azam TV Bwana Ali Kamwe. Unaweza kutuandikia maoni yako, nini ambacho umekiona kwenye mchezo huu ambacho nadhani labda mchambuzi Ali Kamwe ameweza kusahau. Usahau kufuatilia. Sisi ni Habari Kwanza.